Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tada'u ya ibadallah fa inna Allaha lam yazal da'an illa fihi dawa'un, au kama qala alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu wapenzi watizamaji, nachukua fursa ya leo ya kuelezea jambo linalohusiana na afya zetu. Nitaje tu hadithi moja ya Mtume sallallahu alayhi wasallama akisema, sumu tasihu, fungeni mpate afya. Mtu yoyote ambaye anadumu na saum, basi mara nyingi cholesterol mwilini mwake huwa inapungua na kuzunguka moyo wake, basi utamkuta huyu atapata afya. Kwa kifupi tu, watu wakifunga wanapata afya kwa sababu chakula mtu akila kitaingia sehemu kuu tatu. Mtu anapokula chakula, sehemu ya mwanzo chakula hiki kinaenda kinatoka nje, yani kinatolewa vitamini zote, alafu baada ya hapo kinakuwa takataka, chengine kinarutubisha mwili. Sehemu ya pili ya chakula kinaenda sehemu ya energy, ya power. Ndio maana mtu akiwa amekula kidogo anakuwa stronger. Lakini sehemu kuu ya tatu ya chakula, chakula hiki kinaenda kwenye reserve, kwenye akiba. Wazungu wasema a reserve never goes bad. Chakula kinaenda kwenye sehemu ya kuhifadhiwa, store. Na chakula hiki kinahifadhiwa mara nyingi inakuwa chini ya ziwa. Kwa mwanamke inakuwa maziwa yote mawili. Ndio maana mwanamke pia anachukua muda mrefu sana hata kufa. Akiwa mwanaume na mwanamke wameathirika, basi utakuta mwanaume anaweza akaolewa mara tatu, lakini waume zake wote wakafa. Hiki chakula kinachokuja sehemu ya store hakibaki kama chakula, kinatengenezwa, kinasindikwa, kinakuwa mfumo wa cholesterol, mafuta. Ndio pale Allah asema, wa fi anfusikum afala tubsirun, mlivyo wenyewe tu mnaweza mkaona azmatillah, ukubwa wake Allah jalia. Kwa nini kimewekwa akiba? Kwa sababu mtu hawezi kufa kwa njaa ya siku moja. Waweza ukasafiri ukapata safari ya mbali, you have got a long journey, labda tu Arusha, afu ukapata emergency, gari ikafa huko, siku ya kwanza, siku ya pili ujala, huwezi kufa. Kile chakula cha reserve kile kinapakuliwa, kinaletwa sehemu ya energy, unapata kusurvive. Kwa mwanaume anaweza kukaa siku 5, mwanamke mpaka siku 7 mpaka siku 8, kwa sababu store yake ni kubwa. Hii ni miujiza. Sasa mwaka una siku 360, unakula asubuhi chai na chapati na maharagwe, kinagawanywa mara tatu, kinaletwa store. Mchana unakula ugali na viazi mbatata, kinaletwa. Usiku unakula makande au wali, kinawekwa. Kila siku wewe unaweka tu. Mwisho ile store kwa sababu haitumiki inakuwa full. Ikishakuwa full, kwa sababu ni mafuta, yanaanza kuzunguka moyo. Na mtu ambaye amejaza mafuta mengi, kama ni mwanamke, mafuta yake mengi athari yake yanaonekana kwenye kiuno kwenda chini. Ndio maana mwanamke anakuwa na shepu, homoni zake zivokaa, na mafuta machache hapa kwenye tumbo, yani hapa kwenye kinena kidogo tu. Lakini ukiona wanawake wengi leo wana vitambi, baba kitambi, mama kitambi, zile ni poison nyingi, ni sumu. Lakini hasatan mwanamke ambaye ni wingi wa mafuta, hawi lile tumbo kubwa. Mara nyingi ndio maana wanakuwa na mafibroids mengi, mauvimbe. Kwa hiyo mafuta yake machache yanakuwa chini ya nini hapa? Chini ya kinena kwa kiasi tu. Lakini mengi yanakuwa huku, anakuwa na shape hilo. Hata nenepe vipi hawezi kuwa na kichwa kikubwa wala shingo kubwa mwanamke. Lakini mwanaume mafuta yake yakiwa full mengi yanakuja hapa kwenye kifriza, anakuwa na kitambi. Anakuwa na mafuta mengi tumboni na machache kwenye shingo ambayo yanapanda mpaka kichwani. Kwa hiyo mwanaume akiwa mnene ukuta ndo maana anakuwa hivi namna kama hii, kwa mafuta mengi haya. Sasa haya mafuta yakizunguka moyo, moyo haufanyi kazi vile inavyopasa. Yakiingia kwenye mishipa unakuta ile damu haiendi vizuri. Sasa moyo ukisukuma kwa shida haurudi pale pale, huwa unakuwa unatanuka. Na moyo ukitanuka ndo kile kikohozi kikavu, utafikiri kifaduro. Ndo mtu akitembea kidogo huchoka.
Na mwisho anapata saktatu dimaghia, maradhi ya kuparalyze, kwa sababu moyo usikie hivi hivi, moyo una nguvu sana bro, na moyo una kazi nyingi sana. Unaweza ukamkamata mtu pahala mpaka ukavunja. Hii yote ni kazi ya moyo. Kuna kitu kinaitwa control box na kuna kitu kinaitwa engine katika mwili wa mwanadamu. Kwa mfano, control box ni kichwa. Control box ni kichwa au ni ubongo. Halafu engine ni moyo. Halafu kuna sensa. Sasa hichi kichwa ili kifanye kazi vizuri, kitoe amri iende kwenye moyo, kuna sensa nyingi hapa. Kuna sensa ambayo ni macho, kuna sensa katika ngozi karibia 100 na kuna sensa kila sehemu. Ndio maana mtu akikuletea mfano anataka kukupiga kofi, sensa ya jicho ishaona. Kwa hiyo lile kofi, ile sensa inasoma kwamba hili kofi la mtoto, ili kofi limekuja la nguvu. Kwa hiyo kabla haijafanya kitu chochote inasafirisha kwenda kwenye brain. Ndio maana katika kamera hizi, si kamera hizi, hakuna kamera tata kama jicho, kwa sababu jicho likipiga hapo hapo lina save. Lakini huyu akipiga pengine amesha delete, jicho alidelete. Kuna coordination kubwa sana hapa, kuna miujiza. Kwa hiyo ikishasoma taarifa inaenda kwenye control kichwani kwamba bwana tushapigwa huko tena. Subhanallah, inaenda faster, hatari, miujiza ya Allah. Pale pale control box inaanza sasa function, inaanza kufanya kazi na haidati kwamba sasa kutokamana na hicho kilichotupwa, hilo ni jiwe, hilo ni gongo, huo ni mkono wa mtoto. Kwa hiyo ripoti inaenda kwa moyo, moyo inatoa oda kwa sababu ina mishipa 180. Hapo mshipa gani upeleke damu? Hapo damu itakiwa haraka sana ipeleke kwenye mguu wa kulia ili uiname ukwepe kwa dakika tu, eh? Na mkono ufanye hivyo, wala uwezi ukajikuta ngumi imekuja hiyo alafu ukakuta ile control box imetoa wrong information. Kwa hiyo mtu anakwepa, yani anataka kupa ngumi lakini kanyanyua mguu, nimesahau, nikajikuta nimeshawekwa kofi. Miujiza ya Allah hizi zote, mpaka ulimi hizi ni adilla, ni ishara hizi, ni idraki, zote ni sensa. Maanake ukichukua tonge, sensa ya jicho inaangalia, bwana, hii ngoma iko salama, lazima angalie. Umeona kitu hicho? Unaanza kula, ulimi unachukua, sensa inahesabu, meno usishuke kwanza, ulimi aokote, akione ladha yake, bwana kiko vipi? Meno ambia hebu kisage, jiwe. Ikishagonga jiwe, sensa inapelekewa taarifa, bwana funga ko, kuna jiwe huko, appendix. Kwa hiyo unakuta mtu wa mezi, jino unaambiwa tulia, kwa hiyo jino linabaki juu. Unakuta mtu anaanza kuchambua mawe haya. Sasa unakuta sensa inaambiwa bwana ishatoka, shusha koo. Basi anambia usifungue lote, fungua kwa time nyingi, usikilizie sikilizie. Umeona mambo kama hayo. Sasa ndugu zangu wa Kiislamu, hizi nafsi zetu hizi, kwa hiyo haya mafuta ambayo yanazunguka katika moyo baadaye yanaleta shida na maradhi ya BP na moyo na pressure na kadhalika, kwa sababu moyo umezungukwa na mafuta. Daktari bingwa kiongozi wetu Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema, sumu tasihu, fungeni mpate afya. Bimaana wewe itafikia hii miezi 11 katika mwaka, sindika, weka store. Lakini mwezi mmoja sasa, huu mwezi usiweke tena store, tumia kile kilichokuwa store kupunguza maradhi. Ndio utakuta asubuhi ukiamka uko ndani ya saumu, hujafunga, njaa inauma kweli kweli, yanapakuliwa yale mafuta yanakuja kwenye energy. Mchana labda utakula wapi? Na umeanzia tokea jana, baada ya kula daku hujala tena. Ndio maana unakuta watu wengi ikishamalizika saumu wepesi, vitambi vimeingia ndani. Naam, lakini mbali ya hivyo pia unakuta tukaekewa na masiku meupe na Jumatatu na Alhamisi, kwa sababu kufunga mara kwa mara, na mtu anayefunga anakuwa madhubuti, saumu ina siri ndani yake. Sasa pia sambamba na hivyo, kuna baadhi ya dawa ambazo zinasaidia pia athari za moyo. Mimea kama mchaichai au mwegea, lakini pia habasoda pamoja na kitunguu saumu. Juzi nilipata simu kutoka Omani. Mwanamama huyu Mungu ambarikie sana, aliniambia Sheikh Othman bwana, Mimi nina tatizo la presha, mpaka presha hiyo inafika 300 na ngapi, mpaka naishiwa na nguvu. Nikaandikiwa vidonge vya kizungu 300 ni vinywe kila siku. Nasema do, hii hatari. Nikamwambia he, ulivyokunywa? Ambia wallahi sijanywa hata kimoja. Nikawa kila siku natumia punje za vitunguu swaumu. Nilisikia moja kati ya darasa zako ukizitoa, sasa nikatumia, nikatumia, basi mpaka leo imeshuka, lakini bado sijakaa sawa, lakini kwa kiasi kikubwa imeshuka sana. Nikaona ni jinsi gani kweli vitu kama saumu vinatibu vitu kama hivi. Khalid ibn Zaid, au kama kinyume chake tunaweza kusema Zaid ibn Khalid, kwa jina maarufu tunamuita Aba Ayyub al-Ansari. Huyu bwana ndo alompokea Mtume kule Madina. Maana Mtume alipoingia pale Madina palikuwa maajabu. Kila mmoja anauliza atakuwa mgeni wa nani. Tukisoma kule katika hashia kuna siri kule. Imam Sha'rawi ametunga kitabu Mu'jizatil Kubra. Sasa ukikisoma kile cha Isra, asema Mtume safari yake kituo cha mwanzo aliambiwa inzil fasalli hahuna, hebu swali hapa. Akaulizwa ushajua umeswali wapi? Ambia la. Akaambia sallaita bitib wa ilaiha almuhajira, bitiba wa ilaiha almuhajira. Amekuta ardhi ya mitendetende, akaambia umejua umeswali wapi? Ambia sijui. Ambia umeswali mji unaitwa Tib, Tiba, na hapa utakuja kuhamia ndo Madina, hapo kituo cha mwanzo. Sasa hapo utakapohamia ndo hapo hapo alipoishi. Sasa alivyoingia pale, kila mmoja akawa na introduce zile nyumba zake. Ya Rasulallah, lau nazalta fi baiti, inna fi baiti saramiqi, fi baiti kahraba, fi baiti kadha wa kadha, nyumba yangu ina tiles na gypsum. Wafalme wote walikuwa wakifikia huku, njoo. Sio njoo ile ya maneno. Yule ngamia wake alikuwa mweupe, wanakamata ile kamba ile, wanamvuta, njoo kwangu zogo. Mtume ambia da'u nakata fa innaha ma'amura. Ngamia kaamrishwa huyu, sio anaendaenda mwenyewe. Pale atakaposhuka ndo mzee mwenye ngamia atakaposhukia. Na kulikuwa kuna siri kuchaguliwa nyumba, kwa sababu huyo Raisul Munafiqun Abdullah bin Ubay bin Saluli alimtaka yeye nyumbani kwake. Watu wakawa wanamsindikiza ngamia, wenye mashairi wanatoa, wanake na matari yao. Lakini cha ajabu wanashangaa nyumba, ngamia hasimami nyumba ya mheshimiwa yoyote katika nchi ya Madina. Mwisho kabisa akaja kusimama katika nyumba ya sahaba Aba Ayyub al-Ansar au Zaid bin Khalid, na huyu ndio ile hadithi ile ya 6 Shawwali pia yake huyu bwana huyu. Hakuamini macho yake, watu wote wamemkosa Mtume, maskini kama mie ndo nimpate, bahati gani hii? Alivyoshangaa. Basi wanasema tunachuoni alijihisi yahmilu baina jambaihi zimamu dunia, kunuza dunia. Aliona dunia nzima kapewa yeye. Kumpata Mtume si mchezo. Ile kutembea Mtume wewe ndo bahati yangu. Anasema ile kutembea anampeleka kwake, hata kutembea vizuri alikuwa hawezi, yakadu yatilu farha. Ataka kuruka sema hana mabawa tu, ile furaha ile, twende Mtume. Tokea siku hiyo alikuwa anatabasamu mpaka anakufa. Aliambia wewe ulipata furaha ngapi maishani? Ambia mara hizi. Ambia siku ya kwanza Mtume kufika Madina akawa ndo mgeni wangu mimi, sisahau hiyo siku hiyo. Na nyumba yake ilikuwa na ghorofa moja juu. Akamwambia ya Rasul, hainipi ile heshima yangu, mimi nikae juu wewe ukae chini, alafu litakuna bainana wa baina sama alwahi mina sama, eti wahai utukute sisi utupite juu, pengine sijui tumekaaje na mke wangu, ana wa umma Ayubu sananzil, mimi na mama Ayubu tutashuka chini afu wewe kaa juu. Kile Mtume Sayyid al-Mutawadhin kwa juu tabu, sitaki kuwasumbua watu, watakuja kuniona, nitakaa hapa hapa tu. Hakufurahi sana. Lakini siku moja bwana, kule juu kuna jafna, tungi likavunjika, kibarua kikubwa, walikuwa wana nguo moja tu ya kujifunikia, chana chana yote wakadeki ili yale maji yasimdondokee Mtume. Hawajalala, ndo kiamu ya siku hiyo. Asubuhi anambia ya Rasulullah, tabu yote hii kwa sababu hutaki kukaa juu tu, mimi nikakaa chini, na hofia liyaqatara alma ala rasika fayudhika ya Rasulullah.
Maji yakikudondokea utachukia, naomba ukae juu. Mtume sasa hapa itabidi niende juu. Alifurahi. Sasa anasema Mtume alivyokuja kwa mgeni wangu, furaha ya mwanzo nilifurahi. Ama ile siku akakubali kukaa juu, mimi niwe chini, hapo ndo akawa amenimaliza kabisa. Sasa huyu bwana siku ya mwanzo akamwambia mke wake, hati tamu, lete chakula Mtume ale, mgeni wangu. Jibril hapa ndo pake sasa. Yani nyumba watu watakuja kusoma hadithi humu hatari. Siku ya kwanza Mtume akaletewa chakula. Mtume hakuwa mlafi, kula kidogo kisha shiba. Mama Aisha asema bidaa ya mwanzo ya Waislamu kuzuka kula na kushiba. Watu wanapiga vitu hatari. Ili wajue watu wanaondoka, njoo kile kipindi cha Ramadhani kile. Utaona hiyo futari mtu alokusanya viazi, sambusa, kitumbua, atamaliza huyu na anaondoka. Na hana subira. Kila saa, shekhe muda wa adhana, adhini. Ambia shekhe muda bado, ambia nyinyi mwatumia saa za wapi akhi? Basi paadhiniwa hapo. Na ile swala ile washazoea, kuna sura zao maalum. Qul wallahu inna atainaka. Na hizo hakuna kuremba remba. Bismillahirrahmanirrahim. Qul wallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, qul amin. Siku moja imamu akawa bismillahirrahmanirrahim waladdallin, watu amin. Bismillahirrahmanirrahim. Akawa kama amesahau. Jamaa alikumbusha qul huwallahu ahad. Soma qul huwallahu yaishe. Siku moja si akapita kijana, bismillahirrahmanirrahim, anaghani kweli kweli, wala dhalin. Waliitikia wachache, na walivyoitikia kifupi amin. Yani ile wamekasirika. Bismillahirrahmanirrahim, sabbih isma rabbikal a'la. Mzee mmoja akauliza, huyo kisirani kapishwa na nani huyo? Hajui watu wamefunga, na yule alikuwa kisirani kweli. Bismillahirrahmanirrahim, akaacha ile Yasin. Mzee mmoja sema, utanikuta nimetangulia Sheikh, mambo ya kuuana saizi hapa msikitini. Sasa huyo Muislamu arudi huko nyumbani, wallahi anakula kilafi hatari. Kweli asaim laha farhatani, anayefunga na furaha lakini si hivyo ule bila kiasi. Maana mtu anakula mpaka hoi. Sasa hajiwezi, utamkuta yupo kwenye sofa yake, yuko hoi na tasbih yake, ashhadu la ilaha illallah nastaghfirullah, vuta uradi hapa, asubiria tarawih. Unajua tarawih zingine mchaka mchaka, asikia Allahu akbar Allahu akbar, anaangalia sana, wamewahi muda ba. Yuko mtu mmoja hapo Bungoni alikuja sali salatu tarawih, ile kurukutu mpaka akatapika kwa vile alivyoshiba. Haya ndio hivyo sasa. Hii ndio bidaa ya kwanza hii, na watu wengi wanapata maradhi kwa sababu ya kula sana kupitiliza. Sawa, hapa kutaletwa chakula tule, sawa. Kutaletwa chakula hapa tule, sawa. Na chakula kwa shekhe ni tiba. Mmoja kati ya wanachuoni mu'tamad alimtembelea mwenzia, alikula huyo. Akamwambia, vipi mbona wala sana? Ambia chakula cha kwa mwalimu ni tiba. Kwa hiyo hapa kitakuja sasa, sasa ashasema ile Ramadhani kikija hapa tule. Sasa Mtume sallama kwa hiyo akatuwekea mambo ya saumu kupunguza punguza. Huyo Ayuba Ansari kile chakula namalizia sasa hapo, kilivyorudi akala Mtume akabakisha nusu, hajala chote. Kilivyorudi kule yeye na mke wake huyu bwana, wallahi wanagombania kule alikotia vidore bwana Mtume, yatabarakuna bihadha taam, baraka kubwa hii. Lakini siku nyingine kikapelekwa chakula, wanaenda kutoa vyombo, kimerudi akijaguswa. Hakuna siku alohuzunika kama hiyo. Akasema, ya Rasul, mbona hujala chakula au tumekukera? Akasema, la, chakula kizuri. Maaba Rasulullahi taama, Mtume hajatia hapo aibu chakula, akiwa hajakipenda huenda zake. Asema chakula kizuri isipokuwa kina mmea wa saumu, kitunguu saumu.
Wana unaji, na mimi nazungumza na watu, nazungumza na malaika, haifai mdomo wangu ukawa na harufu fulani. Hapo akasema fa antum fakuluhu, lakini nyinyi kuleni jamani. Hapa tukapewa ruhusa. Sasa wasema kitunguu saumu ni tiba ya maradhi 40. Kitunguu saumu inatibu chest, kifua, sawa eh? Kitunguu saumu na mambo ya pressure ndo penyewe kweli kweli. Homa kali ile iliyosababishwa na plasmodium wale wa malaria, kitunguu saumu kinasaidia sana, na maradhi mengi, hadith wala haraj. Na leo dawa hizi zina baadhi ya mimea mingi, lakini pia kuna mmea unaleta insulin kama mbuyu, lakini kuna tunda hilo, ingia tu katika Google andika Alihamza. Hii dawa mashallah ni tunda liko India. Hili ni mabruku kweli kweli. India bwana, kuna hii Alihamza ni mbegu. Ukiingia katika internet utaona mashallah, hii ni Indian one. Nchi kama Congo na India na Saudi Arabia ni dawa ambazo zina dawa za kiasili nyingi sana. Dawa huko ziko nyingi. Yuko mzee wangu mmoja ni rafiki yangu, shekhe huyu anamfahamu. Sawa eh? Anamfahamu Sheikh Amur. Sheikh Amur amenionyesha klipu yake bwana, kuna daktari mmoja anacheza sana na matatizo ya sukari huko. Basi kwa uwezo wa Mungu unapona. Mzee alikuwa na hali mbaya, alipoa. Kwa hiyo Alihamza hii ni dawa nzuri sana ya matatizo ya moyo, lakini pamoja na mdalasini na haba soda, kwa sababu haba soda inacheza na maradhi baridi, sio maradhi moto. Lakini leo sasa, kutokamana na hali yote hii, tulitengeneza Majmua al-Qulub, Majmua al-Qulub, lakini qalbun maridh. Ilitangulia hii, ilifanya vizuri sana, baadaye ikaja hii. Lakini kuna dawa ya mwisho leo tunaita Fuadaka. Dawa hii leo inatambulishwa na imekuja mfumo wa pills hububia. Itakuwa ni vidonge ambayo ndani yake ina mmea wa asaumu pamoja na haba sauda. Kwa kweli vidonge hivi vizuri na watu kwa mbali, jinsi ya kutengezwa kwake hivi vinashusha haraka sana presha kwa njia iliyokuwa salama. Vyenyewe ndio vinakuwa mfumo huu vidonge hivi. Hapa shekhe ameandika ni tiba ya kushusha haraka presha, hutibu pia moyo na hutoa uchovu mwilini. Sababu presha ikipanda sana ni shida na ikishuka sana ni hatari, kwa sababu mara nyingine unakuta ikishuka mpaka umshipa hapa unauma au mtu anazimia. Mtu ambaye presha yake ni ya chini hatumii, anatumia mtu ambaye presha yake imeenda juu sana. Hizi zote ni katika kusaidiana, lakini ushauri wa bure, tutumieni sana kitunguu saumu pamoja na haba sauda, lakini pia tujitahidi kufunga, lakini tupunguze mawazo na ulaji wa hovyo, tukithirishe mambo ya saumu, utaona afya zetu zitakuwa nzuri. Lakini pia tuwe watu wa mazoezi, tufanye mazoezi, usikae tu pahala mamaangu dadangu, lakini pia jitahidi kutoa tabasamu japo moyo unavuja damu, tujilazimishe kufurahi, tusiwe sana mutawasira al-ahzani. Ukitabasamu, kicheka, kuna muscles karibia 6 usoni zinafanya kazi kwa wakati mmoja. Kibarul ulama wanasema watu wangekuwa wana tabia ya kucheka, watu wangekuwa wana tabia ya kufurahi, hizi chemistry au pharmacy zote zingefungwa. Kwa hiyo haya maradhi yote haya ni watu kulimbikiza matatizo, matatizo hayaishi. Imamu Shaabi rahimahullah ni shekhe wake Imamu Abu Hanifa. Imamu Shaabi alitoa hadithi nyingi, Ametoa vitabu Imamu Shaabi, katunga hadithi zake, lakini lengo kwa ajili ya kuwaondosha watu huzni, kuwaondosha watu wasiwe wenye kuhuzunika. Kiingia katika sura Tunajmi hapo, Mungu asema yeye ndo ameumba mambo ya kuchekesha watu na kuliza. Kwa hiyo si kwamba mtu akicheka tu. Mtume asema tabassumu inda wajhi akhika sadaqa, kutabasamu kwanza umetoa sadaka. Maanake kuna baadhi ya watu hatari, yani yeye ukimwambia tu Sheikh salamu alaykum, wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh, Muislamu mkakamavu, yani ndo anajua hivyo. Na wala sisemi eti ndo uwe mnyonge. Hata ukisema Sheikh salamu alaykum, wa alaykum salam, sasa itakuwaje namna kama hiyo?
Mambo yawe ni kati na kati, usiwe mtu wa huzuni, uwe mwenye kutabasamu sana. Mwangalie Mtume katika hadithi ya Kabu bin Malik ile ghazwa Tabu, amekasirika Mtume, lakini ndani ya kukasirika na tabasamu. Asema akaniambia taal, nikamsalimia salamu alayka ya Rasul, asema fatabassama tabassumal mudghab, akatabasamu tabasamu lakini ile la hasira. Lakini mimi na wewe ukiwa umenuna unajulikana tu, humezi mate, unanongwa. Lazima uwe mtu wa kutabasamu. Simaanishi hata eti ushapata matatizo, umefiwa na mtoto wako, shekhe inna la pole Mungu kaya, ni kweli mipango ya haina maana hiyo. Lakini mambo unaweka kati. Ndio maana Mtume kana ya mzaha, anafanya utani ili kuingiza mzaha ndani yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imam Shaabi ametunga hadithi nyingi sana, lakini ili kuwafurahisha watu. Mfano miongoni mwa hadithi alizozitunga Imam Shaabi alikuwa anasema siku miongoni mwa siku, au basi tukome hapo, hadithi zitakuwa ndefu japo tutacheka, lakini kwa sababu tunatibia moyo tutacheka siku nyingine tena, na tushasema huu ni wakati wa chakula tena, sio chakula tu hapa, ingie kidogo na kira hapa, chakulan. Ukiona chakula useme tu chakula, useme chakulan. Weke tanwini zina maana yake kuwa chakulan. Sasa ukiongea hapa watu watakuwa hawakuelewi. Bifadhlillah subhanahu. Hasa namba zetu zinapatikana, nipe namba zile pale. Namba zetu zinapatikana, ni kuoneshe ndugu yangu mpenzi mtazamaji, sisi tuko hapa Dar es Salaam, Tanzania, Buguruni. Utakapotuhitaji utapiga namba hizi inshallah. Lakini mwaliko mwema leo inshallah rasmi, zile darsa zetu za misikitini zinarudi upya. Kwa nini zinarudi? Kuna baadhi ya bakora tumeziona, kwa hiyo lazima turudishe majeshi. Hata Sayyidina Yunus alivyoona bakora alirudi kundini kulingania. Kwa hiyo darsa za msikitini zimesahaulika inshallah. Mambo mengi, lakini mambo yasituvunjie dini, isipokuwa tuvunje mambo yetu kwa ajili ya dini. Mwenyezi Mungu atatupa ziada. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.